Tumeshamaliza kuwatafutia ramani na itakuwaje, mahabusu, kila kitu. Ofisi ya mkuu wa kituo, mahabusu ya kike, kiume, watoto. Kwa hiyo hata maronjo watakuwa na mahabusu yao. Sisi tukiwakamata tunawaweka humo kwa muda kabla tuwapeleka kule chemba. Kwa hiyo tutahangaika kwamba tuna sehemu ya kuwahifadhi. Kwa hiyo wote tutawamaliza, tutawao na hifadhi humo. Kwa hiyo ramani imeleta, lakini kasema mniunge mkono, tupo wengi. Nilikuwa nataka hii kazi, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji na diwani, nilikuwa nataka kazi hii ianze mara moja, kwa sababu nimeambiwa eneo lipo, ramani tayari ninayo. Nategemea hilo eneo ni kubwa, eneo ni kubwa, nitaenda kuona baada ya kutoka hapa, lakini kwa nataka mnipe mitasari kama mmekubaliana serikali ya kijiji kwamba hilo ni eneo la polisi, kwa sababu baadaye isije ikabadilika. Tumeenda maeneo mengine baada ya miaka kama 15, 10, watu wanasema ni eneo letu. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo mengine miaka 30 iliyopita watu wanasema unaangalia mitasari haipo. Kwa hiyo tunaomba mtupe ile mitasari kwamba hili ni eneo ni la polisi, kijiji kimetoa, ni eneo la polisi kwa maana polisi haitahama. Mimi nitahama, lakini itakuwa ni eneo la polisi kwa maana ni eneo la kituo cha polisi kwenye kijiji hiki au kwenye kata hii. Kwa hiyo nitaenda kuangalia, lakini naomba tuungane mkono kwa pamoja, na sisi bado tupo na OCD bado yupo, tupo tayari kuongeza nguvu. Lakini niseme mungeunda kamati ya ujenzi, wote hatuwezi ukashindwa. Nilitamani sana ikiwezekana wiki ijayo mtapanga nyi wenyewe kamati iundwe, tuanze mara moja ujenzi wa kituo. Mnaonaje? Kwa wingi tulionao huu, kwa nguvu zetu, tukitumia nguvu zetu, kuna kuchimba mitaro kwa nguvu zetu, kwa kujitolea. Kila mtu akija na jiwe moja moja, kila mtu akibeba tu jiwe moja akaweka pale, msingi tayari. Yaani kwa wingi huu achukue tu jiwe moja bebe apeleke pale, msingi tayari wa kituo. Hiyo inaonekana si nzuri? Kila mtu akichukua ndoo moja tu ya mchanga, wote tu, mtu mmoja achukue ndoo moja tu akarundika, tumeshapata msingi tayari wa kuanzia, sio hivyo? Sasa tutakapofikia swala la tofali na nini, tutaangalia jinsi gani na sisi kuweza kusapoti kidogo kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini kazi ni kama mimi nitatoa tofali lese 200 au 100, na nyinyi mtuchangie. Lakini kwa napenda tuache maneno, tuanze kazi mara moja. Si inawezekana? Sasa kwa kuanzia, mimi nikasema nisije hivi hivi. Mimi nimekuja na mifuko ya kuanzia, mifuko ya simenti ile pale, mifuko 20. Nilikuwa naomba nikakabidhi angalau hata mfuko mmoja, yote tutaishusha mifuko 20, kwamba tunaanza, sio maneno, ni vitendo. Kwa kuanzia nategemea wote, mtu akitoka na jiwe moja, ndoo moja ya mchanga, tunaanza kituo. Nguvu zetu za kuchimba, hata ingekuwa leo tunachimba na mimi ningechukua na nini nikachimba mtaro tukafanya, si nguvu tunazo? Au tuanze leo na mimi nikachimbe mtaro kabisa, tuna nini? Zamani tunayo, fundi wa kijijini wapo, hakuna mafundi mbona nyumba wamejenga wala haina na nini, nyumba kama hizo hizo. Kama fundi yupo tungetoka hapa tukaanza, kwa sababu ya muda, lakini ningelima na mimi mtaro wangu kipande kidogo, na wewe nani ukalima nani hatua moja. Mwenyekiti wa hatua ngapi? Hatua 20 amesema, tumpigie makofi.
Mimi kwa majina naitwa Abdi Msuri, ni diwani kata hii ya Ijangalo, lakini pia ni makamu mwenyekiti halmashauri hii ya Chemba. Wanakijiji, nataka niwaambie kwa sababu RPC amekuja hapa mara mbili pamoja na eneo kubwa la Dodoma, lakini bado amerudi hapa kwetu mara mbili. Unaona kuona uzito hili jambo lenyewe. Na wananchi, mimi nataka niwaambie kwa sababu na amechangisha mchango pale na tumechanga mpaka zikafika 600,000, na sasa hivi tutajipanga sasa kwenda kutafuta mawe na kokoto na mchanga. Na waambia wananchi kwamba tuitikie hili jambo ni la kwetu, hili jambo linatusaidia sisi, halimsaidii RPC, RPC anatusaidia sisi.
Jina mimi naitwa Failuna Hamisi Ngova, lakini mabano naitwa Mazao. Nimefarijika sana kwa ujio kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma.
Kwa mchango wake ambao amechangia na maombi yetu ambayo tumetoa, na akakuwa ametusikiliza akatuletea kituo cha polisi na mifuko aliyotuletea, tumeshukuru sana kwa mchango wake. Na sisi wanakijiji wa Mlongia, hususa wamama tunaobakwa na vijana wenye umri wa miaka 18, 20 na kuendelea, ni watoto wetu tuliowazaa sisi. Tumewakabidhi ng'ombe, wakienda kule Ronjo, siku na mtu anakuja kukuuliza nyumbani, mtoto wako jina ulilomzaa ukampa halipo, ni jina lingine, mpaka hadi unashangaa. Ni kitu cha kusikitisha sana. Kwa hiyo kuwepo kituo cha polisi hapa Mlongia, mimi nimepata faraja sana, na kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma nimempa shukrani za dhati sana za asilimia nyingi ambazo hazina mahesabu kwa kuweka kituo cha polisi kwenye kijiji cha Mlongia. Naona wamama tutakuwa na faraja sana na itapunguzwa adha ya wale maronjo wanaojiita maronjo. Naona tutawamaliza taratibu taratibu, zidi tunapoendelea kupiga doria ndo tunapozidi kuwapoteza hawa waronjo.